Naam, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Anthony Saveri, ni mtangazaji wako kutoka CCR_OnlineTV. Basi ukiwa ulikuwa unafuatilia masomo yetu ya kipindi cha Neema, na leo tunakualika tena katika kipindi kingine au ni mwendelezo wa kipindi kile kile cha Neema tukiwa na Mwalimu Francis. Basi karibu uungane nasi uzidi kufuatilia haya matangazo na usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika chaneli yetu. Pia kuna namba ya mwalimu itakuwa ikipita hapo chini, basi kama utakuwa na swali usisite kumuuliza, kwa maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Basi maarifa haya yasikupite. Jitahidi kumtembelea mwalimu kwenye peji zake na kumuuliza maswali haya, pia ucomment kwenye chaneli yetu, basi tutajua jinsi gani ya kukusaidia. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Ndugu mpenzi mtazamaji, nina furaha kubwa sana kukualika leo katika kuendelea kujifunza katika somo letu ambalo tumeanza nalo takriban ya wiki mbili zilizopita, na tunamshukuru Mungu sana, leo tunaendelea na somo letu. Basi kabla tujaendelea na somo letu, kwa wasionifahamu kwa majina naitwa Francis William Mwimbe, natokea mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana tuweze kuenda pamoja. Lakini pia masomo yetu haya yote yanatumwa katika YouTube channel yetu inayoitwa CCR_OnlineTV. Hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, nikualike kutembelea katika YouTube channel yetu hii na uweze kujifunza masomo yote ambayo tunakuwa tunayatuma kila siku za Ijumaa au Jumamosi za wiki. Basi karibu sana tuweze kuendelea na somo letu ambalo tumeanza nalo takriban ya wiki mbili zilizopita. Somo letu linakwenda kwa kichwa kisemacho kuenenda kwa Roho. Kuenenda kwa Roho. Na neno kuu tunasimamia katika kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 25, inasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kwa ufupi kabisa, kwa wale ambao hawakufuatilia somo lililopita, tangulizi tulisema kwamba kuenenda kwa Roho ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na tunaposema kuongozwa kwa Roho Mtakatifu ni katika kila hali za maisha yetu. Kuongozwa na Roho Mtakatifu katika mawazo yetu, kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maneno yetu, kuongozwa na Roho Mtakatifu katika matendo yetu. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunaposema kuenenda kwa Roho, tuna maana yake Mungu anakuhitaji wewe na mimi ambao tayari tumempokea huyu Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Mungu anataka tuanze kuwa na utaratibu wa kuyafanya yale yote ambayo Mungu anataka tuyafanye. Tunawezaje kuyafanya hayo mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye? Ni kwa njia ya kuanza kusikia na kuitii sauti ya Roho Mtakatifu. Na ndiposa kuwa tunasema kuenenda kwa Roho, kwa ufupi na kwa lugha nyepesi, maana yake ni kuongozwa na Roho Mtakatifu katika mawazo yetu, katika maneno yetu na katika matendo yetu. Ndugu, baada ya kumpa Yesu Kristo maisha yetu au baada ya kuzaliwa upya kwa njia ya toba na kwa njia ya kuliamini neno la Mungu, mimi na wewe tumefanyika kuwa vyombo viteule vya Mungu, au kwa lugha nyingine tumefanyika kuwa watumishi wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anataka atukamilishe na atutumie katika kazi yake. Kwa hiyo Mimi na wewe tumefanyika kuwa watumishi wa Mungu, tumefanyika kuwa wana wa Mungu baada ya kumpokea Yesu Kristo kumpa Yesu Kristo maisha yetu. Na kwa hivyo Mungu anataka atukamilishe na atutumie katika kazi yake. Tunaposema kuenenda kwa Roho, kwa ufupi huo ambao tulizungumza wiki iliyopita, kuna matokeo mengi ambayo huyu mtu anayeanza kuishi kulingana na Roho Mtakatifu anaweza kuyapata. Na ukisoma katika kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 ule mstari wa 22 inazungumza kwa habari ya jambo hilo. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, na juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo yako matokeo au liko matokeo ya kuongozwa na huyo Roho Mtakatifu, au matokeo ya kuanza kuitii ile sauti ya Mungu katika maisha yetu, ambayo ni hayo Mtume Paulo anayataja katika kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22, ambayo ni upendo, ni furaha, ni amani, ni uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Kama ambavyo tumeona, haya ni matokeo ya mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine, ili tuweze kufahamu ya kuwa huyu mtu anaenenda katika Roho, lazima yaonekane haya matokeo kwenye maisha yake. Na haya matokeo au hili tunda la Roho Mtakatifu ambalo tumelizungumza lina faida nyingi pale ambapo linaanza kuonekana kwa muamini. Leo nitazungumza kwa mfano tu maeneo mawili. Kwanza, kwenye eneo la upendo. Mtu anapoanza kuwa na upendo katika maisha yake, kuna mambo ambayo yataanza kutokea kwenye maisha ya huyu mtu. Kuna vitu ambavyo havitaweza kuendelea kutokea kwenye maisha ya huyu mtu. Maanake yeye binafsi ataanza kuitii au ataanza kuitii sheria ya Mungu ambayo inasema kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nafsi zako na kwa akili yako yote. Kwa hiyo utajikuta huyu mtu anayeanza kuwa na upendo, maana yake anakamilika au anakamilishwa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ndio maana nikasema tunaposema kuenenda katika Roho, maana yake sisi ambaye tayari tumemwamini huyu Yesu Kristo, Mungu anataka tuanze kuenenda katika Roho kwa lengo la kutukamilisha. Maana yake mwanzo tulikuwa hatuwezi kuzitii au kuzishika amri za Mungu, lakini sasa hivi kwenye eneo la upendo, lakini sasa hivi kupitia Roho Mtakatifu tunaweza kushika au kuzitii hizi amri au hii amri kuu ya upendo. Kwa maana nyingine, kama hautaweza kuenenda katika Roho, au tutakuja kuzungumza mbele kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini kama hautaweza kuenenda katika Roho, maana yake ni kwamba unaweza kushika amri ya Mungu lakini kwa sheria na sio kwa upendo. Na mimi na wewe tunafahamu fika kabisa kwamba mtu anapoambiwa jambo la kufanya alafu akalazimishwa, maana yake anaweza kulifanya kwa sababu tu ya kumfurahisha yule aliye. Atalifanya siku ya kwanza, atalifanya siku ya pili, Lakini siku zinazoendelea huyu mtu atachoka na matokeo yake hataweza kufika mwisho, utajikuta ameacha. Lakini endapo huyu mtu atalifanya lile jambo kwa moyo, maana yake pasipo masharti, na kwa sababu hiyo hataweza kuchoka. Kwa hiyo unapoanza kuchukua maamuzi ya kuenenda katika Roho, utapata tunda la Roho. Kwenye eneo la upendo, maana yake ni kwamba ndani yako utajawa na upendo. Sasa ule upendo unaojaa ndani yako unafanyika kuwa sehemu ya tabia yako. Kwa hiyo hauwezi kumpenda Mungu au hauwezi kumpenda jirani kwa sheria. Kwa nini? Kwa sababu upendo umefanyika kuwa sehemu ya maisha yako, kwa sababu upendo umefanyika kuwa tabia ya maisha yako. Kwa mfano mwingine rahisi kabisa kwenye hili eneo, mtu akiwa na tabia fulani, labda tuchukulie mfano kwenye eneo la chakula kula, hauwezi ukalazimishwa kula, maanake wakati ukifika lazima mwili unataka ule. Vivyo hivyo unapokuwa na hili tunda la Roho Mtakatifu kwa ujumla, maana yake, au nikichukulia hichi kipengele cha upendo, hauwezi ukaanza kujilazimisha kumpenda Mungu au kumpenda mwanadamu au kumpenda jirani kwa sheria. Kwa nini? Kwa sababu inakuwa ni sehemu ya maisha yako, inakuwa ni tabia yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo ni eneo la kwanza, eneo la upendo. Lakini eneo jingine ambalo natamani tuliangalie hapa ni kwenye eneo la kiasi, kama moja ya tunda la Roho Mtakatifu, kiasi. Unapoanza kuenenda katika Roho, unapokea hili tunda la Roho Mtakatifu, eneo la kiasi. Tunaposema kiasi, maana yake ni ule uwezo wa kiasi ni uwezo wa kutambua lililo jema na lisilo jema na kuweza kuyafanya kulingana na mazingira. Ni ule tu uwezo wa kutambua kwamba hili ni jema na hili sio jema, na uwezo wa kulifanya lile jema kwa mazingira hayo, na uwezo wa kutolifanya hilo jema au hilo jambo lisilo jema kwa mazingira hayo. Hiyo ni tafsiri ya kawaida kabisa. Nifafanue kwa hivi. Tunaposema unapokea tunda la kiasi, maana yake ni kwamba kuna mazingira ambayo wewe ndugu mwamini unaweza ukajikuta upo. Kwa mfano, mazingira hatarishi, mazingira ambayo yanataka utende dhambi, lakini kwa sababu ya tunda la kiasi au kwa sababu ya huu uwezo ambao unakuwa ndani yako, yaani unakuwa juu zaidi ya yale mazingira. Kwa hiyo utajikuta pamoja na kwamba mazingira yanakuvuta utende dhambi, lakini kuna uwezo ulio juu uliojaa ndani yako unaofunika au unaoshinda ile nguvu ya mazingira. Matokeo yake unajikuta unaweza kushinda katika hilo eneo. Kwa nini watu wengi leo hii wanasumbuliwa na shida, wanasumbuliwa na dhambi au wanaingia kwenye matatizo fulani? Ni kwa sababu hawana hili tunda la Roho, maanake hawana huu uwezo ndani yao. Matokeo yake ni nini? Uwezo wa madhaifu ulio ndani yao, uwezo wa madhaifu ya mazingira yao unakuwa mkubwa zaidi ya hii neema ya Mungu, unakuwa mkubwa zaidi ya kiasi. Matokeo yake wanajikuta wanatenda dhambi. Lakini unapokuwa na hili tunda la kiasi, maana yake uwezo wa Mungu unakuwa mkubwa juu, unafunika ule uwezo wa udhaifu wako. Matokeo yake hata kama ukutana kwenye mazingira hayo, unajikuta haupati shida, haupo kwenye kifungo. Kwa nini? Neema ya Mungu inakuwa juu ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ni mifano tu miwili ya faida ya hili tunda la Roho Mtakatifu ambayo nimeelezea upendo na kiasi, lakini pia yako haya mengine unaweza ukaelewa. Lakini tuendelee mbele kidogo. Mtu Mimi na wewe hatuwezi kuenenda katika Roho na kupokea hili tunda la Roho Mtakatifu ambalo lina faida nyingi kwenye maisha yetu endapo bado hatujapokea ubatizo katika Roho Mtakatifu. Kwa kifupi URM, yaani ubatizo katika Roho Mtakatifu na kisha kuhusiana na Roho Mtakatifu. Hivyo ndugu mpenzi, ili uweze kupokea hili tunda la Roho litakalo badilisha maisha yako kuanzia ndani mwako hadi nje mwako, haitoshi tu kumpokea huyu Kristo, haitoshi tu kuzaliwa upya, bali unatakiwa upokee ujazo wa Roho Mtakatifu. Baada ya kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu, uanze kuchukua hatua ya kuhusiana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia hatua hii ya kwanza kabisa ambayo tulisema kwamba hatua za kuenenda katika Roho. Ili mtu aenende katika Roho kuna hatua ambazo anatakiwa kupita. Hatua ya kwanza tulisema kumjua Mungu. Sasa au kumjua Roho Mtakatifu. Na tulienda nayo wiki iliyopita tukasema tukamuelezea Roho Mtakatifu ni nani. Sasa leo tupo kwenye hiyo hiyo kumjua Roho Mtakatifu, lakini tupo kwenye kipande kingine ambacho tunasema ubatizo katika Roho Mtakatifu. Sasa tunapozungumza kwa habari ya ubatizo katika Roho Mtakatifu, na kabla hatujaanza kuelezea maana ya ubatizo katika Roho Mtakatifu, ni vizuri tukafahamu jambo hili. Kuna ubatizo katika Roho Mtakatifu na kuna kuzaliwa upya. Haya maneno mawili au huu uzoefu wa ubatizo katika Roho Mtakatifu na uzoefu wa kuzaliwa upya ni vitu viwili tofauti, havifanani. Kuna watu wanafikiri kwamba ni vitu viwili vinavyofanana, lakini nataka nikwambie tunaposema kuzaliwa upya ni tofauti kabisa na ubatizo katika Roho Mtakatifu. Ndugu mpenzi msikilizaji, au na pia japo ubatizo katika Roho Mtakatifu na kuzaliwa upya yanaweza yakawa ni matukio mawili ambayo yanaweza kweli kutokea katika muda mmoja, lakini haimaanishi kwamba ni sawa. Inawezekana kabisa hii experience ya kuzaliwa upya ikatokea pia na wakati huo huo experience ya ujazo wa Roho Mtakatifu au ubatizo katika Roho Mtakatifu. Lakini kwa asilimia kubwa sana, hasa katika Ukristo wa leo, ma experience hizi mbili au uzoefu huu wa ubatizo katika Roho Mtakatifu pamoja na kuzaliwa upya ni matokeo au ni mambo ambayo yanatokea tofauti, yana interval ya muda, yana muda fulani. Inaanza kwanza kuzaliwa upya, alafu kunapita kipindi fulani inakuja ubatizo katika Roho Mtakatifu. Lakini pia inawezekana yakatokea katika wakati mmoja. Hebu tuangalie uthibitisho kwa ufupi. Haya mambo ni mambo mawili tofauti na yanaweza kutokea katika wakati tofauti. Kwenye Biblia tunaona kabisa waamini waliozaliwa upya tayari, lakini walikuwa bado hawajapokea ubatizo katika Roho Mtakatifu. Tunasoma kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 5 mstari wa 24 inasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo Hapa Yesu anaonyesha kwamba mtu yoyote anayemwamini Yesu Kristo, anayemwamini Yesu Kristo na kumwamini Mungu aliyemleta huyo Yesu Kristo, tayari anakuwa ameingia katika uzima wa milele. Hajazungumzia kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza kuingia katika uzima wa milele, jina lake linaweza kuandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele kwa kumwamini Yesu Kristo pekee. Ni tendo hili la kuzaliwa upya pekee, halihusiani na eneo la ubatizo katika Roho Mtakatifu. Lakini Yesu tena anathibitisha jambo hilo katika kitabu cha Yohana 13 sura ya 10 kwamba wote walikuwa tayari safi isipokuwa Yuda Iskariote. Biblia inasema Yesu akawaambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa haya ni maneno ya Yesu Kristo ambayo alikuwa anawaambia mitume ya kwamba mitume wote wameshakuwa safi ndani yao. Kwa nini? Waliliamini neno, yani walimwamini Yesu Kristo, lakini isipokuwa Yuda Iskariote ambaye yeye hakuweza kumwamini, hakuweza kuwa safi kwa sababu nyingine ambayo leo hatutaweza kuizungumza. Lakini pia tunaona na pale wanafunzi 70 walipotoka kuhubiri na kumpa mrejesho Yesu, Yesu aliwaambia kwamba wale wanafunzi wote 70 ya kwamba wameshapokea uzima wa milele. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 20 nasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri kuwa walikuwa bado hawajapokea ubatizo katika Roho Mtakatifu, kwa sababu ubatizo katika Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza ulikuja siku ile baada ya Yesu kufufuka. Siku baada ya Yesu kufufuka, tunaona Yesu anawaambia mitume wasiondoke Yerusalemu, waingojee ile nguvu. Baada ya kutii ndio tunaona ubatizo katika Roho Mtakatifu unakuja. Kwa wakati huu Yesu alikuwa bado, lakini Yesu anasema kwamba tayari majina yao yameandikwa mbinguni. Maanake walikuwa wameshazaliwa, majina yao tayari yalikuwa yameandikwa mbinguni kabla ya kupokea ubatizo katika Roho Mtakatifu. Tunaona jambo hili kwamba katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Nanyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Yesu baada ya ufufuko wake, Yesu anawatokea siku ya 40 baada ya ufufuko wake. Yesu anawatokea mitume wake, anawaambia ya kwamba wasiondoke Yerusalemu, bali waingojee ile nguvu, waingojee ile ahadi ya Baba, yaani Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu anawaambia maneno haya, lakini kumbuka kipindi hicho tayari hawa watu walishaandikwa majina yao, yalishaandikwa mbinguni kutokana na shuhuda hizo ambazo tumezizungumza. Lakini uthibitisho wa mwisho kwenye hicho kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 5 hadi wa 13 nasema inazungumzia, nitarejelea hapa Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 13, pale ambapo Filipo alienda Samaria, alienda mji wa Samaria, na tunafahamu sote kwamba baada ya kifo cha Baada ya kanisa lilipopitia kile kipindi cha kudhuluma, kanisa likapitia changamoto. Biblia inatuambia baadhi ya wanafunzi wa Yesu walikimbia kutoka Yerusalemu, kutoka Israeli. Wengine wakaenda sehemu mbalimbali kutoka Yerusalemu, na waliobaki Yerusalemu walikuwa mitume. Kwa hiyo tunamuona mtumishi wa Mungu Filipo, yeye alienda mji wa Samaria, na Biblia inatuambia alipoenda ule mji wa Samaria alienda kuhubiri Injili, na watu wengi waliipokea Injili, walipona magonjwa yao na waliweza kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya nguvu za giza, na wakabatizwa ubatizo wa maji. Lakini tunaona kwenye kifungu kinachofuata kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa 14 mpaka wa 17 inasema narejelea kwamba baada ya mitume kule Yerusalemu kupata taarifa ya kwamba waamini wameamini lile neno walilopelekewa na Filipo kule Samaria, Biblia inasema kanisa likawatuma Petro na Yohane waende wakawawekee mikono ili wapokee Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hawa waamini Samaria baada ya kuhubiriwa Injili na Filipo na wakaponywa na wakawekwa huru na wakabatizwa kwa maji, lakini bado walienda tena kuwekewa mikono na hawa Petro na Yohane. Kwa nini? Kwa sababu tendo la kuzaliwa katika Roho au kuzaliwa upya ni tofauti na tendo la ubatizo katika Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Basi hii ndiyo hatua yetu ya kwanza ambayo leo tulikuwa tunaizungumzia na tuitamani kila mmoja tuweze kuifahamu kwamba kuna tofauti kati ya ubatizo katika Roho Mtakatifu na kuzaliwa upya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hapa. Wiki ijayo tutakuja kuanza na kueleza maana ya ubatizo katika Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akubariki sana na karibu sana kufuatilia somo hili na kujifunza. Asante sana na nikutakie siku njema. Amen.